Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakenya asubuhi ya leo wameweza kuelezwa kiasi cha mapato ya mabilioni ya chama cha Raila cha ODM waliopata ndani ya mwaka mmoja. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, chama cha Orange Democratic Movement ODM cha waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kiliingiza mapato ya shilingi bilioni 2.16 kwa mwaka wa fedha, yani fiscal year, uliomalizika tarehe 30 Juni mwaka huu. Katika ripoti yake ya kifedha iliyochapishwa katika magazeti ya kila siku, yani Daily Nation, chama hicho kilichodumu kwa zaidi ya muongo mmoja kilifichua kuwa sehemu kubwa ya mapato yake yanatokana na uhamishaji uliokusanywa kutoka kwa serikali ambao ulikuwa jumla ya shilingi bilioni 1.5. Vyanzo vingine vya ufadhili kwa chama vilikuwa michango ya umma ambayo ilikuwa jumla ya shilingi milioni 322, wakati uhamisho uliopelekewa kutoka kwa serikali ulikuwa jumla ya shilingi milioni 294. Jumla ya mapato yaliwakilisha ongezeko la asilimia 54 kutoka mwaka wa fedha uliomalizika tarehe 30 Juni mwaka uliopita wa 2021 ambao ulirekodi mapato ya jumla ya shilingi bilioni 1.4. Katika kilele cha kampeni katika fiscal year 2021-2022, Orange Party ilikuwa na matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 1.06 na ziada ya shilingi bilioni 1.1. Sehemu kubwa ya kiasi hicho ambayo ni shilingi milioni 688 zilitumika katika kampeni, huku shilingi milioni 128 zikitumika kwa gharama ya usimamizi. Mahitaji mengine ndani ya chama cha ODM yalikuwa makongamano na mikutano iliyotumia shilingi milioni 93. Uratibu na usaidizi wa ofisi ya tawi uligharimu shilingi milioni 65 na shilingi milioni 47 zilihamishwa kwa washirika wa NASA, huku shilingi milioni 32 zikigharimu siasa za vyama na utetezi, shilingi milioni 2 zikitumika kwa elimu ya uraia, huku shilingi 881,000 zikielekezwa katika gharama zingine za kifedha. Matumizi yalizidi yale ya mwaka wa fedha wa 2020-2021 ambapo chama kilitumia milioni 309,000 peke yake, huku nyingi zikienda kufadhili shughuli za kampeni za uchaguzi na gharama za usimamizi. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.